Jumla ya timu ambazo tuko naona bora bora kapita kwa sababu ukiangalia Azam kapigwa, Yanga kafungwa,
Zote kapita nazo.
KMC.
kaja KMC kapigwa, kaja Singida Black Stars ambayo tulikuwa tunasema
Nazungumzia timu za Dar es Salaam kuna timu tano.
Yeah, zote
Tabora karuka nazo tatu.
Yani tuseme za daraja la juu kwenye ligi kuu tuzungumzie.
Achana ligi kwa ujumla. Mimi nazungumzia timu za Dar.
Dar es Salaam.
Sababu
Dar es Salaam Dar es Salaam kapita tu, labda Simba ndo
Kabakisha moja tu. Ndio bado haja.
Hapana, nani Tabora hajamfunga JKT. Ilikuwa sare? Alikula chuma nne, alifungwa na JKT.
Chuma nne.
Kwa hiyo kwenye timu za Dar es Salaam Tabora amekuja hapa kapiga watatu.
Mwamba ndo kabaki. Yeah. Na ukimsikiliza yule mwanadada anakuambia bwana tunataka tumalizie na hii moja.
Na huyu mmoja. Huyu mmoja wa Dar.
Tumalizane naye basi tuwe wote tumewaweka.
Kwa miaka hivi karibuni hii inaweza kuwa rekodi.
Anyuki.
Kwa timu ya mkoani kuja Dar kuondoka na alama 9.
Mara nyingi huwa ni mahesabu magumu sana.
Huwa ni mahesabu magumu.
Lakini kwa Tabora hesabu zao zimekuwa kama hatua ya makundi tu, ligi ya mabingwa au shirikisho, kwamba unaokota pointi 9. Sasa yeye kaokota za ugenini akitokea Tabora.
Kuokota pointi 9 da.
Si jambo ambalo of course linatokea sana kwa timu ambazo yawezekana.
Mjini kaokota 6.
Nani?
Mjini kaokota 6.
Hapa town.
Alafu magoli yake sasa. Sio
Ame
Azam sikule.
Azam ilikuwa kule. Yes.
Lakini angalia waliofungwa hapa. Sio goli moja. Ni mbili kwenda juu. Ni adhabu na kwa adhabu kweli. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba nyuki wamekuja kivingine. Sasa wao wanasemeje? Wanataka nyuki wao wanataka wadhibitishe kwamba wao ni nyuki mechi ya Jumapili.
Zamu ya Simba kulamba asali.
Na mwanadada yule mpaka anasema eti sisi tunamuogopa, watu wa Simba tunamuogopa. Tambo zake ni kubwa mno, lakini sasa tambo zake zinaendana na jinsi anavyofanya, anafanya vizuri na anastahili kutamba. Mtu anafanya vizuri anastahili kutamba. Kwa hiyo ngoja tumwangalie, je, hii ya Jumapili huo mwiba uliobaki ataweza? Ataweza? Kwa sababu kama Jumapili ataweza, ataweka rekodi kubwa sana. Lakini kwa jinsi alivyo Simba alivyojipanga kwa safari hii kidogo inaweza kuwa ngumu. Na nisiseme kwamba inaweza kuwa ngumu, kwenye mpira lolote linaweza katokea.
Na kwenye hili jambo kabla ya kuangazia eneo zima la maandalizi ya timu, tutakuja kumsikia hapa Ahmed Ally, lakini pia tutakuja kumsikia Christina Mwagala akizungumzia maandalizi ya vikosi vyao, lakini masuala mazima ya motisha, ahadi ndio ambayo limechukua nafasi kubwa zaidi. Hasa kwenda kwenye huu mchezo. Na Ahmed Ally ili kidogo alionekana kuzungumza ile kulichagiza kwamba ili jambo kimazingira, na hii si mara ya kwanza Simba kuzungumzia hizi motisha. Mechi na Dodoma pia.
Dodoma, Pamba.
Na Pamba.
Mechi Dodoma, Pamba.
Hata
Singida Black Stars.
Hata ile jamaa wa nani wale wa Kigoma.
Mashujaa.
Hadi zote zilitolewa.
Inaonekana kulalamika, na malalamiko ya Simba yamekuwa kwenye ahadi na yamekuwa kwenye udhamini wa kampuni fulani kwa timu fulani. Kwa hiyo na jana kuna mdau hapo alitumia message. Alisema kadri ahadi zinavyozidi kutolewa kwenye mechi dhidi ya Simba ndivyo ambavyo Simba inazidi kuwa imara.
Ndio kitu nitaka kusema hicho.
Wanazidi kupambana. Kuna ubaya kwamba bwana Geoff Master ukimpiga Abogasti mimi nakupa 50,000.
Kwangu mimi kama haina mazingira ya rushwa hakuna ubaya kwa sababu sio haramu. Ni sahihi watu kupewa motisha kazini, kwenye kazi yoyote. Ibra Kasuga unaweza ukapewa motisha na ofisi ukafanya jambo fulani ambalo litakuwa na manufaa kwa ofisi. Yawezekana Kasuga umetumwa Tabora kwenye mchezo wa Tabora United na Simba ukaripoti namna hii. Per diem inakuwaga inafahamika labda kwa nusu siku, kwa siku nzima inafahamika, lakini kutokana na unyeti wa jambo unaweza ukaambiwa utakwenda hapa Tabora, hatutaki ufike Tabora mjini tu, tunataka ufike Urambo, tunataka uende Uyui kabla ya yote, ili mechi inapokuja kupigwa Ali Hassan Mwinyi iwe siku ya mwisho. Kwao unaongezewa kwamba kutokana na hilo jambo Kasuga tunakuongezea hii hapa. Ni kawaida, inatokana na mahitaji ya taasisi kwa wakati huo, lakini kuna wale wadau kwenye mpira wa miguu, kuna wadau ambao wanapenda tu kuona kwenye mambo makubwa haya amehusishwa. Yawezekana akaona kabisa kwenye mechi ya Tabora na Simba niki waongeza Tabora bonus Nikiwapa nikajitolea napata platform nzuri ya kufahamika. Hao nao wapo, napata recognition nzuri, labda kwa manufaa yake maybe ya kibiashara, ya kisiasa, kwa vyovyote vile atakavyoona yeye. Ni nzuri kwenye football kwangu mimi, ukiniuliza msimamo wangu. Ila ujumbe kwa Simba Sports Club ni kutengeneza timu bora. Yani haya
Lakini
Sasa
malalamiko yote.
inawezekana Elbo hatukatai, inawezekana, lakini tukichukua kiubinadamu na kihisia.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa nini mimi kila siku? Eti kwa nini Simba?
Na swali moja hapo.
Sasa mtoa hela, watoa hela nchi hii Ibra
Eti, si ndio? Watoa hela kwa nini?
Swali moja nakujeje?
wamegawanyika mara hizi, wamegawanyika mara mbili.
Why?
Sikize mchungaji.
Why, kwa nini iwe Simba tu?
Ndio nasema kiubinadamu, yani inawezekana sio mbaya, lakini kuna muda kwa nini mimi?
Watoa hela nchi hii. Ngoja Ibra, watoa hela nchi hii wamegawanyika mara hizi mara mbili.
Mara mbili.
Ni hao hao wa Simba na Yanga.
Na Yanga.
Yaani hakuna mtu wa Tabora anatoa hela. Yaani wewe wa Tabora kwenye mechi ya Simba anatoa hela, mtu wa Yanga. Kwenye mechi ya Yanga na Tabora atakayewiwa kutoa hela Tabora ashinde ni mtu wa Simba. Unaelewa?
Kwa sasa Elbo anasema kwamba
Hata anayefanya mipango.
Watu wa Simba Yanga ndio wana hela sana.
Nisikilize. Ndio maana nikasema kama haiji kwa rushwa, kama inaingia kama bonus ni sahihi, haina shida.
watu wa Yanga ndio wanazicheza sana. Mimi nimekuelewa, lakini swali langu mimi,
Ila kama kuna mazingira ya rushwa watu wakamatwe, waadhibiwe kwa mujibu wa taratibu.
Mimi kuna shida inakuja hivi. Inakuja hivi.
Ila ahadi, yes.
ikitokea Simba wakalia wakasema ndio yale mambo ya Mario Balotelli.
Wawiwe Simba, mbona Hans Popo alikuwa anaonekana Mwanza, Simba na Yanga
Why you always me?
Lakini hii safari hii
na Toto anaonekana,
Alikuwa anaonekana.
safari imekueje?
Yanga na Pyramid anaonekana. Hizo hisia haziwezi kuisha kwa sababu
Safari imeleta shida zaidi. Imeingiliwa mpaka na watu ambao tukutegemea. Mfano, tuliona mechi ya Pamba. Umeona jinsi ilivyokuwa na purukushani. Unaweza kusema hii ni finali. Yaani hao wameahidi hela lakini pakatokea sio na watu wengine wameingilia na nini. Tukaona sio mechi hiyo tu, mechi ya Dodoma. Hivyo hivyo tukatoka hapo tena tukaenda mechi ya Bukoba.
Refa saidia mkaondoka na ushindi.
Nao hivyo hivyo unakuta nayo kamati zimekaa hela nyingi.
Fuatilieni wanaotoaga hizo ahadi.
Akaja Singida
Akaja Singida ni yale yale.
Fuatilieni, awe kiongozi, awe shabiki wa kawaida, huwa wana vinasaba na timu gani
awe mdau.
Mbona Yanga tusikii?
ambao wanatoa.
Sasa watu wa Simba sasa.
Ndio nawaambia tusitake kuzunguka sana tukajifanya kama hatujui. Tunafahamu. Yani awe mdau wa Dodoma, awe mdau wa Kagera Sugar, kwenye mechi ya Simba na Kagera atakuwa ni mdau wa Yanga. Kwenye mechi ya Yanga na Kagera Sugar atakuwa mdau wa Simba. Yani hakuna ambaye anatoka out of nowhere ni tajiri anataka kuwasaidia Kagera eti washinde dhidi ya Simba.
Yaani unachozungumza ni kweli. Anachozungumza huyu ni kweli.
Hakuna hicho kitu.
Kwa wadau wa Yanga, kwa
Wapo wawili yani
Wa Yanga basi wana hela sana.
hiyo wadau wa Yanga ni wengi.
kelele za Ahmed Ally anafahamu. Unaelewa, hata Simba wenyewe ndani wanafahamu kwenye mechi fulani doni ni fulani. Hata wao waliwahi kuwa hivyo miaka ya nyuma.
Kwa hiyo sasa Simba ina madoni.
Walikuwa wanatangulia, ni kawaida.
Basi kama ni hivyo wanaikomaza sana Simba.
Ila pesa itoke kwenye njia ambayo ni halali, iwe motisha, iingie kwenye utaratibu.
Ni motisha tu.
Hizi motisha niliwahi kusikiliza, ilikuwa ni mtu wa TRA nadhani, mtoa elimu kwa mlipa kodi nadhani kama sikosei. Alisema nazo zinatakiwa kukatwa kodi pia.
Motisha.
Zinavyoingia hizi bonasi, motisha hizi, kila kitu kinachotoka kikitoka kwenye njia halali maana yake kinatakiwa kukatwa kodi. Kama zinatoka kwenye utaratibu mzuri, tunaongeza kwanza mapato ya nchi. Yes, kama mtu angebaki nayo kwenye akaunti yake, isingekatwa kodi, isingeenda kusaidia barabara.
Yake.
Lakini kama anawiwa kwenye mechi ya Simba na Tabora, atoe hela ambayo itakatwa 18% ya kodi, itaenda kusaidia wananchi wa Tabora kwenye barabara, kwenye zahanati. Vinginevyo basi football inakuwa na faida kwenye maisha ya kawaida ya mtu mwingine na sio kwa mashabiki tu.
Lakini tuweke sawa hili. Ngoja tuweke sawa. Ngoja tuweke sawa. Kabla hujapita.
Mwenye Simba yako.
Nasema tuweke sawa.
Wewe unaona au mnahujumiwa?
Nasema hivi, na kwa nini zinakuwa mechi za Simba tu ambazo zinaleta, unakuta mpaka furukushani zinatokea, watu wanapigana sijui na nini, sijui na nini, mageti yanavunjwa. Kwa nini inakuwa mechi za Simba tu? Kwa nini mechi zingine zisitokee tuzione?
Sasa kwa mujibu wa Elbogasti
Walishalia.
Sasa yeye
inaonekana, kwa mujibu wa Elbogasti inaonekana nyie hamna madoni.
Sisi hatuna madoni.
Nyie hamna matajiri.
Kwa hiyo matajiri wako upande mwingine.
Kama hivi mechi ya Pamba si mliona, si ndio? Mechi ya Singida mlisikia. Kwa nini kama ndio kwa alichozungumza Elbogasti na of course nafikiri wote hapa tunajua. Kuna mtu utasikia bwana mechi hii mkimfunga fulani tunatoa
Fulani.
Mtapata hiki.
kiasi fulani. Na utasikia bwana huyu mdau wa upande fulani. Kwa hiyo kama mazingira hayo, kama Simba kwenye amsikii timu fulani imeahidiwa ikimfunga Yanga itapewa kiasi fulani, manake madoni wa upande wenu wachache ambao ni wadau wa hizo timu.
Alafu sisi sawa, lakini sisi tunakuwa si mpaka sare. Yaani mtu anaambiwa hivi, ukishinda dau hili hapa.
Ibra, kuna kipindi watu walikuwa wanafahamika kama Friends of Simba.
Ukitoa sare.
Friends of Simba.
Zamani walikuwa wakionekana sehemu mmoja wao.
Umeisha.
Sasa hivi inakuwaje? Simba anakuwa madau haya. Yaani Simba ikishinda kuna dau lake. Ikifungwa Simba kuna dau lake. Ikitoa sare. Yaani kote kote, yaani Simba anazungukwa kote kote.
Kwa unaamini mnahujumiwa?
Hapana, sio hujuma, ni motisha ambazo wanawapa timu zao zifanye nini ziweze kushinda. Sio kwamba tuna Simba na nani, Simba tunahujumiwa, hapana. Na ile imekuwa nzuri sana kwetu, maana tunakomaa, tunazidi kuimarika. Unajua mtu ukiwa unamfanyia hivyo anazidi kufanya nini? Anazidi kuimarika zaidi. Na hii kitu mimi naipenda. Na wamesema hela ndogo milioni 50 tu. Wasema hata milioni 200. Ile inaleta motisha kwa wachezaji, hata Simba nao watajituma kwamba watu wamewekewa nini?
Wamekiona.
Wamewekewa fedha ya.
Mimi hiyo naona kama goli la mama.
Goli la mama kwa Simba tu.
Hiyo naona kama goli la mama. Kwa sababu hata Tabora imfunga Young Africans alipata hela.
Goli la mama lina balance kote kote.
Baada ya kumfunga Yanga ndo walipoanzia sasa.
Walipoanzia kupata mzigo.
Wakaanza kuona kumbe inawezekana. Kwa sasa hata wenyewe wanakuja kucheza na Young Africans, hakuwa hajui kama Yanga anaweza kaifunga. Kwa baada ya kuifunga waliweka mabango wakafanyaje. Kwa hiyo sasa mimi naona yeye motisha kuweka hela hii ni imeanzia kwa sababu ya vilabu vya Kariakoo kuanza kuwafunga wakubwa wakubwa. Kwa hiyo mimi naamini 100%. Huyu sio hata sio Yanga wala kiongozi wa Yanga anayetoa mzigo huu. Ila mimi najua.
Sababu hata kwa Yanga walipewa.
Zinatoka wapi?
Sababu hata kwa Yanga walipewa.
Na ndio maana nataka nikwambie kwamba kwa sababu Yanga walipewa milioni 50 walioahidi ndio hilo wakapewa. Kwa hiyo kama 20 na akasema si ya baada ya kufanya vizuri hakuna aliyeamini kwamba anaweza akaja Tabora akamfunga Young Africans hapa, ila baada ya kumfunga Yanga goli 3 kwa akajua kwamba inawezekana.
Walipo 20? Na ile haikuahidiwa kabla ya mechi. Ile ilikuwa
Kwa hiyo hata hii ahadi waliyowekea aliyewapa ile hela ya Young Africans na huyu ndo aliweka ya Simba, msuluhishe mzigo.
Hivi nani? Hivi inawezekana Simba anaongoza ligi lakini anapambana sana kwa sababu malalamiko ni mengi. Kuna muda watakwambia sijui sponsor huyu tunakamiwa na kila mechi kwa sababu ya sponsor.
Yeah.
Huku wanakuja kwenye eneo zima la ahadi. Ule ukubwa wa Simba kuna muda ukisikia malalamiko yao, ule ukubwa wa Simba uko wapi? Au ndio Simba watu wamepungua?
Ni pressure ambayo ipo kwa sababu ya utengenezaji wa timu. Yaani Simba hawakuwa na timu bora dhidi ya Young Africans, na ili uwe bingwa ni lazima cha kwanza uwe na timu bora. Haya mengine yote tutayazungumza, lakini ni mara chache sana surprise za timu kuwa bingwa nje ya bingwa tarajiwa. Yaani msimu unapoanza, kutokana na ubora, sajili zilizofanyika, madaraja ya wachezaji, experience ya wachezaji waliopo, namna walivyokaa kwa muda mrefu kwenye kikosi, unawapa nafasi ya ubingwa. Simba kwa miaka ule msimu wa kwanza Nabi anachukua ubingwa, Simba alikuwa bingwa mtarajiwa kwa namna ya timu yake ilivyokuwa. Yanga wakaja na surprise, wakatengeneza timu bora kuanzia pale na waka maintain, haikuwa inaondokewa na wachezaji bora kwa kila msimu. Badala yake walikuwa wanaongeza madaraja. Simba amekwenda kwa kuchechemea misimu miwili baadaye na amegundua anatakiwa kufanya reshuffle, atengeneze tena timu mpya. Timu mpya bahati nzuri haijawa ya kusubiri sana, imekliki humo humo huko inaenda, lakini bado haijafika kiwango fulani cha kusema mko comfortable mechi yoyote, aje mtu tutampa 4 za uso ataondoka. Bado ni katika timu ambayo inashinda katika dakika 90, mnaishikilia roho, ama ni mpinzani dhaifu zaidi mmemuini. Lakini kwa mapambano imefanikiwa kuwa timu ambayo inaweza ikapambana katika mazingira yoyote yale, nyumbani, ugenini. Na msimu huu wana rekodi ya kuvuna pointi nyingi ugenini zaidi tofauti na misimu iliyopita. Maana yake kuna development wameipiga. Kwa hapo Simba anapambana katika ujenzi wa timu apate matokeo mazuri ikiwemo kuwaza ubingwa wa ligi kuu.
Timu.
Lakini kama wangerelax kwamba ni timu yetu msimu wa kwanza, wasingekuwa wanaona hizi ahadi kama ni kitu kibaya. Ila kwa sababu wapo kwenye pressure ya kutafuta ubora ambao timu namba 1 kwa ubora Young Africans kwa msimu uliopita walikuwa nao, ndo Simba pressure inakuwa kubwa.